Mahali fulani. Mungu anatafuta mtu ili apate kulitukuza jina lake mahali fulani, lakini shetani naye anatafuta mtu ili apate kuujenga na kuweka ufalme wake wa giza eneo fulani. Kwa hiyo katikati ya wanadamu wako walio wa upande wa Mungu, samahani, wako walio wa upande wa Mungu, lakini wako walio wa upande wa nani? Wako walio wa upande wa Mungu. Tena simama upande huu, kwa sababu wana wa Mungu wanaka mkono wa kuume, si ndio? Samahani, nilikuweka mkono wa kushoto. Umenisamehe? Umenisamehe. Aha. Sasa angalia, Mungu anatafuta mtu ili apate kuleta kusudi lake na mapenzi yake hapa duniani. Shetani naye anatafuta mtu ili apate kuleta uharibifu katikati ya wanadamu wengine. Na ndio maana nikasema hapa duniani kuna watu ambao adui anawatumia kuharibu maisha ya watu wengine. Sikiliza, umekuwa jirani wa mtu, badala ya kuwa furaha yake umekuwa sikitiko lake, badala ya kuwa amani yake umekuwa huzuni yake. Sasa nataka nikuambie ya kwamba utaendelea kumhuzunisha, utaendelea kumsikitisha, utaendelea kumtesa, utaendelea kumuumiza kama Mungu aishivyo. Na leo ni tarehe 1, ninatangaza ya kwamba kila aliyekuwa anakutesa, kila aliyekuwa anakuhuzunisha, kila aliyekuwa anakuumiza, kuanzia leo hatakuumiza tena. Kabla hajakuumiza anaumia yeye, kabla hajakuumiza anaumia yeye, kabla hajakuhuzunisha na ahuzunishwe yeye, kabla. Haleluya! Kwa hiyo kuna watu wengine wamekuwa ni huzuni ya watu wengine, wamekuwa ni msiba wa watu wengine, lakini nataka nikutangazie, utaendelea kuwahuzunisha. Kaa pale mama yangu, kaa pale. Na ndio maana nikasema, je, mimi ni mwovu au ni mwema? Kitaeleweka. Kita kati ya mbivu na mbichi. Lakini mbivu ndizo huwa zinaliwa, mbichi haziliwi. Haleluya, haleluya. Sasa yule mama akaenda akawaambia wenzake, wenzake wakaja mbio mbio kuja kwa Yesu, kuja kusikiliza ni mtu wa namna gani, kuja kukutana na huyu mtu wa ajabu ambaye amekutana na huyu mama ambaye alikuwa ameshindikana, ambaye mambo yake alikuwa ameshindikana. Sikiliza, walipokuja kukutana naye wakamwambia, ukienda mpaka mstari wa 42 kule utaona ya kwamba wale watu wanamwambia yule mama, sikiliza, na sisi tumesadiki, na sisi tumeamini, sio kwa sababu tu ya maneno yako, lakini tumesadiki kwa sababu ya haya ambayo ametutendea hata sisi, hata haya ambayo yamefanyika katikati yetu, sio tu kwa ajili yako, lakini hata kwa ajili ya haya ambayo sisi wenyewe tumefanyiwa. Nataka tukwambie ya kwamba huyu mtu ni mtu ambaye sio wa kawaida, ameturejeshea furaha ambayo tulikuwa hatuna. Na ndio maana malaika anasema leo nimesimama hapa nikiwaambia msiogope. Kwa nini msiogope? Kwa sababu leo ninayo habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu. Sasa achana na huyo, ukienda sura ya 7 8 utaona kuna watu wengine tena wanazungumziwa hapo. Hapo kuna watu watatu ambao wanazungumzwa kwa wakati. Yesu alipokuwa anaendelea na huduma yake, utakutana na ni mkuu wa sinagogi au ni diwani, naye alikuwa kijana wake hawezi. Akatuma watu kwa Yesu, akawaambia, jamani, nendeni mkamwambie huyu mtu ya kwamba kijana wangu afanyeje? Hawezi. Wakati Yesu akiendelea na safari ili kwenda kwa ndugu, ghafla akakutana na mama Ambaye alikuwa ametaabika kwa kupigwa au kwa kuhuzunishwa na adui muda wa miaka 10 na ngapi? 10 na ngapi? 10 na ngapi? Anatokwa na damu miaka 12. Sasa Yesu wakati anashughulika na huyu mama, ghafla pale pale akaletwa habari ya kwamba mtoto wa yule diwani amefanyaje? Amekwisha kufanyaje? Tena wanaambia Bwana usimsumbue tena mwalimu, achana na hiyo biashara. Kule chumba kimeshafanyaje? Anguka. Chumba hakipo tena, kimeshaondoka. Yesu anamalizana na yule, anaenda kwa yule, anamwambia sikiliza ndugu yangu, usiogope. Usiogope, kijana hajafanyaje? Hajafa, amelala tu. Ndivyo Biblia inavyosema. Sijui kwa sababu mimi nimeweka hapa kichwani mimi. Anasema kijana hajafanyaje? Hajafa. Sikiliza, inawezekana ulikata tamaa na biashara yako kwamba imekufa. Na saa nyingine tulileta maombi mpaka kanisani, tukaandika maombi kwenye boksi. Oh, ni muda mrefu na sisi tulishakata tamaa, lakini nataka nikwambie siku hii ya leo liko tumaini tena. Siku ya leo liko tumaini tena. Inawezekana tamaa na nyumba yako, ulikata tamaa na afya yako, ulikata tamaa na mume wako, ulikata tamaa na mke wako, ulikata tamaa na watoto wako, lakini nakuambia liko tumaini, liko tumaini tena. Yesu anamwambia msiogope, kijana hajafa. Hiyo ni usiogope nyingine. Sasa alipoenda akawatoa, akakuta watu wanapiga filimbi na machezo na vitu vingine na ghasia mbalimbali zinaendelea. Yesu akawatoa nje, akaingia ndani, yeye na baba na mtoto, baba na mama na mtoto. Akamshika mkono, akamwambia kijana, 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 amka. Akainuka, akampa baba yake na mama yake wampe nini? Chakula. Sikiliza, vitu vyako vilivyokufa inuka tena, vinaenda kuinuka tena, vinaenda kuinuka tena, vinaenda kuinuka tena. Ukienda sura ya 8 utakutana na mama mmoja. Yeye alikuwa na mume, mume akafa, alafu baada ya mume mtoto wake na yeye akafanyaje? Akafa. Biblia inasema alikuwa akilia, hakuna mtu wa kumsaidia, hakuna mtu wa kumtia moyo, hakuna mtu wa kumtuliza. Maana samahani, unajua hakuna kitu ambacho kinauma kama kifo. Alafu kifo cha mtu ambaye ndio ulikuwa unamtegemea. Kifo cha mtu ambaye ndiye, kwa sababu alikuwepo mume. Sasa yule ambaye amebaki kama mbadala wa mume ndio anakufa. Brother, usifanye mchezo. Usifanye mchezo. Mama anategemea kwamba huyu sasa kijana ndio amekuwa kuwa, anaenda kunisaidia, ataenda kupambana huko, ataleta buku, buku mbili, buku teni kwa ajili ya kupata msosi, alafu na yeye anakufa. Wewe unafikiri kilio cha huyu mama kilikuwa cha kawaida? Alafu Yesu anakuja wakati huo bado ni janki wa miaka 30 na kidogo, anamwambia mama usilie. Mimi yani, unajua wakati anasema hivyo huwa najaribu kupiga picha. Hebu mkute mama ambaye ana shida, alafu mtulize kijingajinga, uone maneno utakayokutana nao. Hivi ni ya kawaida? Yaani nafikiria, naona kama yule mama alikuwa anamwambia Yesu, hivi wewe uliwahi kuwa na mtoto wewe? Unajua uchungu wa kuzaa wewe? Yaani inawezekana Yesu alikutana na maneno mazito ambayo sio ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu unaniambia nisilie. Hivyo unajua uchungu wa mtoto, unajua. Unajua wewe unakwenda leba wewe. Alafu ndio yuko peke yake. Hivyo unajua. Na Yesu alikutana na maneno magumu sana. Akaona nikiendelea kushughulika na huyu mama, ghafla hao waliobeba wataenda kushika. Na wakishazamisha kaburini, hii ngoma haitoki. Yesu alichofanya akaachana na yule mama ili kumrudishia furaha yake, akaenda akagusa jeneza. Wale wa baba wa zamani, Bwana Yesu asifiwe. Si unakumbuka zamani jamani, siku hizi vijana wa siku hizi ndio wamekuwa nani?
Siku hizi huwezi kukuta vijana mmebeba jeneza hapo mnaenda kuzika, wanawapokea. Wanaenda na safari zao. Ni ukweli au si ukweli? Lakini zamani nakumbuka wakati nakuja Dodoma miaka ya 98, watu walikuwa wanabeba miili ya marehemu wakitumia vitanda vile vya kamba. Si ndio? Ndio vilivyokuwa vimetumika. Na hakukuwa na majeneza. Anasokotwa tu kwenye sanda yake, unatafutwa mkeka au hata kama sio mkeka, au anaviringishwa kwenye shuka, ni shuka au ngozi. Alafu wanaenda kufanyaje? Kuzika. Kitanda kinarudi, watu wamerudi nzega nzega. Lakini leo, na ulikuwa ukikutana nao, huwezi kuendelea na safari yako. Ulikuwa unaenda kazini, utageuka, utaambatana nao mpaka watakapomaliza kuzika, ndipo utaondoka. Ni ukweli au si ukweli? Lakini leo hata tukikutana na wewe unakuta ni mtu linaendesha gari yake, wala haliogopi, linapita fuu na mavumbi na makelele na maoni pipi pipi, linataka lipishwe. Lakini zamani hakuna kupishwa, unaunga msafara, unageuka na wewe unabeba na wengine wakija mnabeba, mnashangaa kundi linaongezeka tu, kundi linaongezeka tu, kundi linaongezeka tu, mnaenda kufanyaje? Sasa Yesu alipokutana nao, yeye hakuungana nao kubeba, akaenda akagusa jeneza. Na hisi hata wale vijana waliokuwa wamebeba walisema maneno magumu sana juu yake. Ni kitu basi, Biblia haiandiki kila kitu. Biblia haiandiki kila. Sasa Yesu akamwambia, akashika jeneza, msafara ukastop. Ulipo stop, sikiliza, yule kijana akamwambia ndani afanyeje? Ainuke. Akaketi, akamtoa, akampa mama yake. Hebu fikiria yule mama aliyekuwa analia, furaha yake ilikuwa ya namna gani? Ilikuwa kubwa kiasi gani? Kama vile ninavyoona furaha yako inavyoenda kuwa kubwa, kama vile ambavyo naona furaha yako inavyoenda kuwa kubwa. Sikiliza, watu wa lile eneo wakaanza kuimba, nabii mkuu ametokea kwetu, nabii mkuu ametokea kwetu, nabii mkuu ametokea kwetu. Sikiliza, ni kwa sababu Mungu kuna kitu alichofanya katikati ya maisha yao. Mwaka jana mwezi wa 4 nilikuwa sehemu moja Iringa, sehemu moja wanaita Ugesa, kwenye huduma, ni ndani ndani huko. Akaja mama mmoja amesumbuka miaka 10. Miaka mingapi? Mwambie jirani yako miaka 10. Anatokwa na damu miaka 10 na miaka 10 mfululizo. Wameenda kwa waganga mpaka, na ile wiki walikuwa na appointment na mganga mashuhuri pale, alikuwa ametoka nani, Sumbawanga. Mwambie jirani yako Sumbawanga, si ndio unakosifika? Sasa yule mama alipokuja tukaomba naye, Mungu akaondoa msiba wake. Kufika mwezi wa 7 akanipigia simu, akaniambia mtumishi, akaniambia mchungaji, naomba uniombee sasa nibebe mimba. Sasa hivi amereceive. Sasa hivi amebeba. Muda si mrefu atajifungua. Lakini nilikutana mwaka juzi kupokea mwaka jana, nilikuwa na semina na huduma sehemu moja wanaita Mgama. Nikakutana na binti mmoja anadondoka kifafa mara 3 kwa siku. Mara tatu kwa ngapi? Mara tatu kwa wiki. Yaani ana mara tatu kwa siku, ana mara tatu kwa wiki. Kila akidondoka ni masaa matatu matatu. Kwa siku ni masaa mangapi? Mara moja akidondoka masaa mangapi? Anadondoka mara tatu kwa siku ni masaa mangapi? 9. Mara tatu masaa 27 kwenye wiki. Wiki ina masaa mangapi? Yeye anafanya kazi masaa mangapi? Tukaomba naye, ile hali toka mwaka juzi mpaka sasa hajaisikia, hajadondoka tena. Lakini sio juzi tulikuwa hapo Ihumwa, kuna kijana walimleta anadondoka kifafa.
Tunaomba, ananiambia nasikia kama vitu vinatoka, nasikia vitu vinatoka, vinatoka kutoka huku miguuni vinakuja kichwani, vinatoka miguuni vinakuja kichwani, mpaka leo hajadondoka toka ule mwezi wa 10. Hajadondoka. Leo ni mwezi wa kwanza. Baba yake akaja akasema, aisee mtumishi, siamini. Siamini. Yaani mtoto wangu hajadondoka tena. Sikiliza, kwa Yesu inawezekana. Na baba yake wala alikuwa haendi kanisani. Lakini imekuwa ushuhuda kwa watu. Wengine wanachukua na namba za simu wanapiga, mtumishi, mtumishi. Wengine wamekuja mpaka Nkuhungu. Malaika akawaambia, nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu, kwa watu, kwa watu, kwa watu. Mwambie na wewe pia, hii furaha ikurudie, hii furaha ikufikie, hii furaha ikujie. Haleluya. Juzi aise, shetani anatesa watu. Naomba nimalize na ushuhuda huu ili twende tukaombe. Kuna watu wanatamani tuombe. Hebu angalia jirani yako. Ana hilo tamanio. Ana hilo tamanio. Baba mmoja alinijia. Ni baba mtu mzima. Najua saa nyingine tunapata na majina ya ajabu. Niliambiwa Ihumwa ni nani? Ni Sumbawanga ndogo. Ni Sumbawanga. Nikajiuliza hii Sumbawanga ndogo imetoka wapi? Mbona hii ni Dodoma? Sasa anasema katika kundi lao walikuwa watu 19. Watu 10 na ngapi? Walioomba kwenda jeshi miaka hiyo ya sabini sabini huko. 70 wengine hawajazaliwa huko. Si ndio? Lakini kuna baba zetu na mama zetu wengi. Vijana wengi waliozaliwa hata miaka ya 2090 huko na ngapi hawaji hata kanisani. Ni mavivu kuja hata kanisani kabisa. Sasa yule baba anasema kundi lao ilikuwa kila anayerudi, mnarudi kwenda kusalimia, huondoki. Kwa hiyo unashikwa aidha kichwa, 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 homa, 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 yaani wewe umekuja kusalimia. Hiyo ndio tiketi yako iliyokurudisha. Waliondoka wote, amebaki yeye peke yake. Lakini alibaki peke yake, kazi hana. Mwambie jirani yako kazi hana. Siku hiyo ameenda, mwaka huu ameenda kwenda kusoma kozi ya kupandishwa cheo. Wakati ule ndio magari yalikuwa yanapakiwa kwa mkuu wa mkoa pale karibia na mnasema kwa RDD, karibia na nani? Chakoni chako pale kwenye zile ofisi zilizokuungua karibu nyuma ya shule ya Central na benki ile ya NBC. Si ndio? Sasa yule baba anasema siku hiyo, sasa alikuwa kitengo cha udereva, akapelekwa akaenda akapiga kozi ili aje apandishwe cheo. Amerudi, ameenda kazini, akaenda akachukua watu akawapeleka kazini akawarudisha, na yeye amemaliza shughuli akarudisha gari ili aende akapaki. Anasema wakati anarudi, yeye alikuwa amepanga Chamwino na familia yake. Alipokuwa amefuka kile kiplefti cha kinaitwa kiplefti cha Arusha Road kile. Kile kiplefti pale cha Kondoa Road. Anasema pale pale ulikotokea upepo wa kisulisuli pale alikosimama yeye, ulimuinua na gwanda zako ukampandisha juu. Akaja akajikuta ametua Bairodi. Akajikuta ametua wapi? Katikati ya Bairodi. Hapo amechafuka vumbi na gwanda lake. Yaani amechafuka vumbi kweli kweli. Amezungukwa na watu, hajui mahali aliko. Anasema mama mmoja akaja akamwokota pale, akamfuta, akampandisha kwenye gari yake, akampeleka nyumbani Chamwino. Wakati alipomfikisha Chamwino, akakaa vizuri, akalala. Kesho yake ameamka, ameenda kazini. Amefika kazini, hatamani kazi. Akaondoka. Hapo hajapandishwa cheo wala nini. Ameondoka.
Wenzake akakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wakati ule sijui sasa hivi kanuni za jeshi walikuwa ukiondoka wanakuja kukutafuta.